We have Passion Curly namba 2 ya 30. Yes, like this one.
Hey love, karibuni darasani. Hii ni Passion Curly. Yes. Kama ni mgeni bwana, hakikisha umesubscribe YouTube channel hii. Yapo mambo mengi ambayo unapaswa kujifunza. Angalia nywele yetu hii ni natural kabisa, lakini tutakwenda kuisukia Passion Curly. Kwa hiyo sio lazima nywele yako iwe na dawa eti ndio usuke nywele hii. Hapana. Jambo la kwanza, tutaanza kwa kusuka mistari ya boxi ambayo itakuwa ni nywele yetu itakuwa ni boxy style, zigzag style. Kwa hiyo utatuambia labda nywele hii style hii tuite vipi kama ambavyo tumekuonyesha pale awali. Yes. Yeah, kwa hiyo tutasuka zigzag kama hii ambayo unaiona upande wa mbele. Upande wa nyuma tutakwenda kusuka nywele yetu ya Passion Curly kutoka Darling Tanzania. Naomba nikwambie kwamba unapofika dukani basi mwambie akupatie Passion Curly kwa sababu ni nywele nzuri zaidi Tanzania na nje ya Tanzania, ni nywele ambayo inafanya vizuri. Lakini nywele hii ya Passion Curly unaweza ukaitumia zaidi ya mara moja, mara mbili, hata mara tatu kwa misuko design tofauti tofauti. Misuko gani? Endelea kwa nasi. Naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kuja kujifunza kusuka, karibuni sana. Chuo kipo Tegeta, Tanzania. Mafunzo tunayotoa ni ya urembo, ususi kwa ujumla, masuala ya saluni kwa ujumla. Tuna ada ya shilingi 300,000 kwa wale ambao wanasoma kusuka na kupamba maharusi. Ada ya shilingi 600,000 kwa wale ambao wanasoma full course. Yes. Muda darasani ni miezi 4. Okay. Kwa sasa tutaendelea kusuka nywele yetu. Hapa tutasuka tu ni yeboyebo ya kawaida. Usukaji wa yeboyebo ni kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha katika video nyingine. Unaposuka basi jitahidi ongeza rasta kadri unavyoenda ndivyo ambavyo utaongeza rasta. Pia hakikisha unakata kona ambazo zitakuwa zinaonekana vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wateja tunataka kusuka Passion Curly, karibuni sana. Kusuka tu tunasuka kwa shilingi 25,000. Rasta ni kwako mteja wetu mzuri kabisa. Yeah. Tuendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo tutakwenda kuonyesha ni jinsi gani tuna crochet nywele yetu kama hii ambayo unaiona. Unachomeka tu kawaida sindano yako kisha unafunga hivi. Simple. Yani it's very simple. Kwa wewe ambao unajifunza kusuka jamani, tumia rasta hizi pendwa za Darling. Yani ni rahisi sana sana. It's very very simple. Hata kama hujui kusuka, tumesha kufundisha kucrochet jamani. Upande wa mbele unaweka zigzag kama hivyo, kisha unaweka tu na crochet upande wa nyuma. Yes, ni matumaini yangu kwamba mtaweza kujipatia kipato kwa namna moja au nyingine. Au kutokuwa na mtu ambaye analalamika jamani hamna ajira sijui ni nini. Yes. Kwa hiyo bwana, tuta crochet kichwa kizima. Kabla sijakwenda kuonyesha ile final look, naomba unifuatilie Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Namba zangu za simu ni kama ambazo unaziona katika screen, ila katika sehemu ya comment kuna linki. Gusa linki hiyo itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Yes, jamani, huu hapa unakwenda kuona ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Upande wa nyuma tumeweka Passion Curly, upande wa mbele tumetumia rasta kutoka Darling Tanzania zinaitwa Glamo Zanzi. Unaweza kutumia rasta Glamo Zanzi au Superstar all the way from Darling Tanzania. Mimi niseme asante, endelea kwa nasi kwa mambo mengi mazuri zaidi. Tupo Tegeta Azania, karibuni sana.